Ulishawahi jaribu kuvuta bangi?
Ah, hapana.
Ila bangi unaijua.
Naifahamu vizuri.
Mazingira ya kuijua na kuifahamu yalikuwaje?
Kipindi na miaka 11, 12, bangi ilikuwa imepamba moto sana. Sasa kuna bro mtaani kwetu, yeye alikuwa pusha.
Ah, ndio kwa na supply.
Sasa kilichokuwa kinatokea, sisi watoto, polisi haizi akakutana na mimi akahisi huyu dogo ana kitu. Sijui umeelewa?
Ah, bonge la plani.
Yani kwa hiyo ile plani na imefanya kazi.
Imeenda sana.
Amejenga na maisha yake yuko vizuri yani.
Kwa alikuwa drug dealer mzuri tu.
Kwa dealer. Nilichokuwa nakifahamu mwenyewe nilikuwa sikifahamu.
Like ya punda, tunaona wanasema.
Yani punda afe mzigo ufike.
Mzigo ufike. Mazingira yalikuwaje? Ulikuwa unatumwa?
Ilikuwa kwanza nilianza kutumwa Rizla. Rizla si ziko dukani hapa sokoni hapa karibia sokoni katikati pale stendi ya zamani. Natoka mtaani nitachukua Rizla fresh, nitaenda nikawa sielekezwi inatumikaje. Sasa kwa nini niko proud kuisimulia hiyo story? Ilinisaidia sana kwa sababu yule bro alivyoanza kunipa kete niwapelekee mabro huko kwa udogoni, alikuwa ananiambia mdogo wangu, hapo ilikuwa kama ujue sehemu ambayo yuko pusha inakuwa kama sober house. Kuna watu wanafika pale mpaka jioni amesizi, akishtuka anavuta bangi tena anasizi.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo akawa ananiambia mdogo wangu, akaniruhusu niwe naingia hicho chumba. Akaniambia mdogo wangu, unaona, unamuona huyu chizi huyu. Sijui umeelewa? Akili zimemruka huyu. Unamuona na huyu? Huyu ameweuka. Kwa hiyo dogo, nisije nikakukuta. Sijui umeelewa?
Na naelewa sana.
Kwa mimi hiyo ikawa inajijenga kichwani kwamba ukivuta bangi unakuwa hivi, ukifanya hichi unakuwa hivi. Kwa hiyo toka kule sijaichoboka na huo mchongo kabisa.
Kwa hiyo hapa napata kitu kwamba yawezekana watu ambao wanatutumia kwa mabaya si lengo lao, ila ni kwa sababu tu hawana namna. Kwa mfano huyu jamaa nia yake kubwa kukamilisha mambo yake
na kujiingizia kipato.
Alikuwa anakunufaisha na nini? Anapokutuma nini, anakupa 200 300 au mdogo wangu mimi brother fanya jambo.
Of course nitakula tu vizuri. Mimi nikipewa kipindi hicho kipewa shilingi 100, 250 chips, kipindi hicho ilikuwa viazi 150. Kwa hiyo ukipewa 200 wewe tajiri.
Kwa hiyo ikawa inakupa burudani sana.
Vizuri. Nikirudi mimi nyumbani nimenunua bazoka nini, niko vizuri. Kwa hiyo yani ninachokitaka kukisemea hapo, kuna kauli inasema watu wa falsafa wameshasema kuna vitu vingi duniani. Sasa ili uwe tu mtu sahihi na uwe mtu safi, kuna ambavyo wewe mwenyewe inabidi udecide kipi nifanye, kipi tu nikijue na nikione nimalize. Yani kuna vitu vingine ni inabidi ukijue, then kama utakidadavua kina athari yoyote unaachana. Lakini kuna watu wanaingia kwenye hizo kwa kupata mkumbo bila kujua cha ndani. Kwa mimi kilichonisaidia nilijua hivyo vitu vingi mapema vya kikorofi, nikawa mimi tena sio mkorofi.
Vijana wenzio wanakutazama.
Ndio.
Story yako behind inaweza ikawa ni funzo, ikawasaidia watu wengi sana.
Ndio.
Hawa watu ambao wao labda wameshaathirika katika matumizi ya uvutaji wa madawa na vitu mbalimbali, neno lako linakuwaje? Unawaambia nini? Unahisi kuna sehemu walikwama, kuna uzembe ulifanyika, nini kilitokea mpaka wakawa katika situation hii, ikiwa wewe umeshaona kuanzia chini mazingira yanapokuwa, na kama unahisi hilo ndo tatizo, ushauri wako ni nini hasa kwa watu ambao hata hawajaanza?
Nadhani mimi nimekuzwa vizuri. Kitu ambacho kilinisaidia au kunikuza vizuri mzazi na almost ni mzazi na my brother I said, yeye alikuwa anasimama kama father baada ya mshua ku rest in peace. Ndio kitu ambacho nilikuwa naondolewa kichwani ni uoga. Yeah, kwa watu wengi wanaingia kwenye matatizo kwa sababu ya uoga. Mimi nilikuwa nikikaa na mabro wataniambia uwe Tigwa nini aje bana, umeelewa? Naambia nyinyi vuteni, mimi siwezi. Umeelewa?
Lakini walikuwa wanatamani wakuone na wewe ukivuta.
Sasa kuna mtu mwingine ambaye hana hiyo confidence ya kusema cha ndani, atavuta kuwafurahisha aliyokuwa nao, kwamba nyinyi vuteni,
Kwamba mimi Na hiyo naiona sana, labda unaingia kwenye kundi la watu wanakunywa pombe, kama wewe unajinywea bia yako ya kawaida tu, mtu anasema "Ah, unakunywaje hiyo? Hebu mchanganyie na hii bana." Kivuli wewe sio mjanja, kumbe wewe sio mlevi mzuri eh.
Sasa hiyo inanitokea pia. Mimi nikifika baa huwa naagiza kama sio Coca, soda yoyote ambayo ni
Na pombe hutumii kabisa?
Pombe pia situmii.
Hujawahi kutesti hata siku moja?
Sijawahi.
Hofu yako ni nini? Umeniambia kwenye madhara ya bangi, umeeleza situation. Nataka niambie kwa haraka haraka kwenye pombe.
Chap chap, yani sio kwamba namhukumu anayefanya hivyo vitu, hapana, hapana, kwa sababu tukiongelea kitu ambacho kinaleta starehe, mtu yoyote anaruhusiwa kukifanya.
Na kwa kifupi, starehe ya mtu haijadiliwi.
Ehe, sasa kinachokuja mbele ni ile athari ya starehe. Starehe ina addiction. Yani ndio tunachokidiscuss hapa, watu wasije wakatunukuu vibaya. Yani starehe ina addiction,
Iwe starehe ya aina yoyote ile.
Yani kitu chochote ambacho ni starehe, aidha mapenzi au hizo drugs au pombe, ni hivyo vitu vitatu navyoweza kuvifanya hapa, kuviongea hapa. Kwa hiyo mimi ile addiction ili tu nisiipate, sikutaka ni hiyo, kwa sababu ukianza lazima tu utakuwa addicted, hutaziacha.